Mimi Salum Mohamed, mfanyabiashara wa rangi tatu sokoni. Soko yetu imeungua saa 9:30 ya usiku. Mimi ni mfanyabiashara wa vitunguu. Nilikuwa juzi kuchukua vitunguu gunia 5 ya kumimina, vimewaka, vimeungua vote. Kwa hiyo naomba kama serikali itusaidie. Nimepata saa 9:30. Saa 9:30 nini? Walinzi. Hii vitunguu nilichukua juzi. Nimechukua juzi thamani ya milioni 1 gunia 5.
Naitwa Hassan Rugome, naibu katibu wa soko hili la Mbagala Rangi Tatu, ploti namba 15 ambalo limepata maafa usiku wa kuamkia leo. Tukio hili limeanza majira ya saa 9 za usiku, lakini wakati huo viongozi wote hatupo. Kwa kawaida viongozi na wafanyabiashara wengine wote huwa saa 12:30 inapofika tunaondoka. Kwa hiyo jukumu lililopo linabaki chini ya walinzi. Kwa hiyo lilipotokea walinzi ndio walikuwa watu wa awali kuligundua, ndipo wakaanza kutoa taarifa kwa watu mbalimbali nikiwemo mimi mmojawapo ambao wakati huo nilikuwa nipo nyumbani. Hatuna ule uhakika wa 100 kwa 100, lakini maeneo ambayo huo moto umeanzia tuna wasiwasi itakuwa itilafu ya umeme, kwa sababu si maeneo ambayo kuna mamalishe wanapika na kuacha aidha mikaa ya moto. Maeneo hayo yako baridi kabisa kuhusiana na mambo ya ule moto wa kuzuka, kwa mfano kama moto wa kupika, isipokuwa maeneo ambayo yametawaliwa na nyaya zile za umeme. Kwa hiyo tunahisi ni hitilafu tu za umeme.
Na kulikuwa na watu wangapi, wafanyabiashara wangapi katika soko hili la Mbagala na walioathirika zaidi?
Soko hili lina wafanyabiashara 1400 takriban. Kuna vizimba 388 na kuna mafremu 355. Taratibu za awali zilizojitokeza, serikali imeliingilia kati swala hili kwa sababu alifika asubuhi tu na mapema mkuu wa wilaya Bi Jokate Mwegelo ameongea na wafanyabiashara, amelizungumzia swala hili, pia ameunda kamati ya uchunguzi. Baada ya siku 3 itatoa majibu. Kwa hiyo kwa wakati huu hatuna yale majibu ya moja kwa moja nini kitakuwa kinaendelea. Na waomba wawe watulivu na wasikivu, kwa sababu hata serikali hili wameliona janga hili, tunashirikiana nalo kwa pamoja. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe watulivu, angalau maafa ni makubwa na hasara kubwa imepatikana. Kwa hiyo wafanyabiashara nimejaribu kuwatuliza nikishirikiana na viongozi wenzangu tuwe katika hali hiyo. Lakini inaonekana pia wametuelewa kama viongozi, wametulia, ni wasikivu. Tunaendelea kuliangalia na kulishughulikia hili.